Kuvunja minyororo ya ushirikina, uchawi, ushirikina, hizo zote na uganga wa kienyeji. Itakuwa inapepa vitu vitatu: uchawi pamoja na ushirikina na pamoja na uganga wa kienyeji. Nitafanya ukombozi Jumamosi kwa watu wote ambao usawa ienda kwa nyumba ya mganga, usawa ienda kwa nyumba ya mganga ukachanjwa chale. Hakikisha Jumamosi usikose. Usawa ipelekwa njia panda. Ninaomba unisikilize vizuri. Number 1, usawa iendea nyumba ya mganga. Ulipelekwa kwa mganga ukachanjwa chale. Jumamosi ya wiki hii tutakuwa na operation ya kukatanisha na mganga. Shida nyingi tulionazo ni kwa sababu watu wengi walienda kwa nyumba ya mganga wakachanjwa, walienda kwa nyumba ya mganga wakafungwa na irizi, walienda kwa nyumba ya mganga wakawekewa mandawa, wengine walilala na waganga wa kienyeji, wengine walifungwa sehemu za siri, wengine wamechanjwa mpaka makalio, wengine wamechanjwa uso. Hayo yote kuna mnyororo umeunganishwa nao. Sasa watu wote ambao ulienda kwa nyumba ya mganga wa kienyeji na wale waganga wa kienyeji wa Dar es Salaam na wa Pwani mnaonisikia, Jumapili, Jumamosi hii na Jumapili, operation itakuwa ni operation ya kushughulikia roho za uganga, roho za ushirikina. Kama kuna mtu anakufanyia ushirikina, unakuta saa ingine mavi kwa mlango unafanyiwa ushirikina. Unakuta saa ingine paka amekufa mlangoni, mambo ya ushirikina. Mapaka yanapiga kelele katika milango yako, unagongewa milango usiku, pati lako linatupiwa mawe, michanga inatupwa ni kama mvua, lakini ukiamka hakuna. Kuna watu wanakuchezea, wanachezea afya, unakaliwa usiku, unagandamishwa na majinamizi. Hii Jumamosi na Jumapili, mimi mtume na nabii wa urejesho Dr.
Yes.
Peter Nyaga nitawafungua watu.
Hey. Amen.
Kama unaamini sema fire mara tatu.
Fire. Fire. Fire.
Nasema kama unaniamini sema fire mara tatu hapo.
Fire. Fire. Fire.
Haleluya. Kwa hivyo nitashughulikia. Utakuja na familia yako, utakuja na watoto wako, utakuja na ndugu zako, utakuja na vitu vyako. Kama wewe ni mfanyabiashara, njoo na vitendea vyako vya kazi vya biashara. Unapika chapati, lete ile kitu cha kufanyia cha kutengeneza chapati. Unauza duka, chukua kitu dukani, lete vyeti vyako, lete leseni yako, lete kandi za mbengi, Chote chochote unacho, vitambulisho vya NIDA, vitambulisho vya biashara. Hii Jumamosi nitaondoa uchawi kwa vitendea kazi vyako.
Yes.
Nitaondoa ushirikina kwa jina la Yesu.
Yes.
Aliyekuloga hata kuona tena.
Hallelujah.
Wanaopiga makofi wananielewa mahali hapa.
Hey, hey, hey.
Wanaoshangilia wananielewa mahali hapa. Inua mikono, sema fire mara tatu tena.
Fire. Fire. Fire.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Kila mshirikina, kila mshirikina, kila mshirikina atakomeshwa kabisa.
Kila ushirikina. Kila mshirikina. Kila mshirikina Atakomeshwa kabisa.